Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na kwenye himizo letu ningependa takuwa naweza kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Jana tuliangazia kwa kiduchu tu kuhusiana na wakati mwingi twafika mahali na ni kuhusiana na Yusufu, na tutagusia gusia pale Mungu akitujalia, akituelekeza papo hapo tu, bila shaka tutulia pale kwa kiasi kuhusiana na huyu Yusufu. Naam, tulipata kutambua kwamba Yusufu alipo tafsiri ndoto kwa ajili ya watu wawili, na baada ya kuwatafsiria wote wawili, mmoja akauawa of course, na mwingine ambaye akapewa cheo akarudishwa kazini na akamwambia mkumbuke, na huyo mtu hakumkumbuka. Yusufu alikuwa na uwezo wa kukata tamaa. Mtu ambaye watu tunapenda kusema I will never do that again, kwa sababu ya kufeiliwa mara moja, lakini aliendelea, na baada ya kuendelea, the next ndoto aliyotafsiri ilimuondoa kule ambako alikuwa amefungwa, na vile vile pia ikamfanya akawa kiongozi. Naam, kwa hivyo tusiende kule, lakini tulijifunza mengi jana. Kama ulikosa, iko pale kwenye YouTube, kitafuta tu Victor Mandala kwenye YouTube, unaandika tu Victor Mandala Himizo, ndio utapata pale moja kwa moja. Lakini kwa sababu basi niruhusu moja kwa moja tupate kuenenda pale katika kitabu cha Mwanzo. Tukotoka pale kitabu cha Mwanzo, yani Genesis, niruhusu tujifunze jambo lingine tofauti kwa kiduchu tu. Mwanzo sura yake ya 37 mstari wa 26, 27 na 28. Mistari mitatu tu kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema vipi? Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Mstari 27, haya na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Mstari 28, wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Biblia inasema kwamba wakamuuza Yusufu. Wakamuuza Yusufu. Naam, napoangalia pale mpendwa msikilizaji, walienda wakamuuza Yusufu. Maana nini ilifanya wafike mahali? Ni ndugu, lakini wanaamua kuuza ndugu yao. Nini ilifanya wafike mahali wabadilike hivyo wakaamua kumuuza? Napoangalia pale napotambua kwamba ukiangalia Mwanzo, kilichofanya ni kwa sababu ya ndoto za Yusufu. Na haswa ukijaribu kutafsiri hizo ndoto, maana at times ilikuwa very direct. Anakuambia nimeota nikiona nyota, of course moon na sun zikiinamia. Kwa hivyo anapoona hivyo inamaanisha kwamba moon na sun na nyota, alafu anaongea kuhusu paka na nyota na nini, mpaka wanaangalia wanamuuliza, kwani wewe unamaanisha kwamba mimi na mama yako ama mimi na baba yako tutakuabudu wewe, tutakuinamia wewe? Kwa hivyo ikawa ni swala ambalo kidogo unapoangalia linakaa bit direct, na wakakasirika wakasema, kwani wewe ndio mdogo hapa, hauna kakitu, hujui chochote, itakuwaje tukuinamia wewe au? Kwa hivyo hiyo wivu ikafanya wakamchukia Yusufu, na katika kule kumchukia wakaamua kile tutafanya tutamuuza. Wakaenda wakaamua, of course mara kwanza walikuwa wanataka kumuua, lakini finally wakaamua kumuuza. Na walipomuuza, ukisoma mstari 28 unapata kutambua pale kwamba wakamuuza Yusufu kwa nchi asiyoijua hata yeye mwenyewe, wakamuuza tu. Na walipomuuza Yusufu akaenda kule, of course unajua kilichoendelea, tusiende kule. Lakini kumbe walipokuwa wakimuuza hawakujua kwamba wanamwelekeza katika destiny yake. Aliposema watamuinamia, wanamwelekeza pahala ambapo atawekwa kiongozi ili ndoto yake ikapate kutimia, kwamba watamuinamia, watamtegemea. Hawakujua. Na wacha nikwambie asubuhi ya leo, nahisi kuna mtu ambaye unanisikiliza kwamba kuna watu wamekuseti, kuna mambo, njama zimepangwa dhidi yako. Njama hizo labda ni za kuharibia kazi, njama hizo ni za kuseti kwa mdosi wako, njama hiyo ni ya kuharibia CV pale kazini. Yani wamekusema maneno ili ufutwe kazi. Instead ya kufutwa kazi, wacha nikwambie, Yusufu badala ya kuuzwa ionekane kwamba hana umuhimu wowote, aliuzwa na baadaye Akawa kumbe anapelekwa katika destiny yake. Wewe nawe usiogope wanapokusema vibaya, si kwamba ujianike tu ndio wakuseme vibaya, lakini wakitokea kule wamepanga njama dhidi yako, wacha nikwambie, kunaye Mungu mbinguni, kunaye Mungu aishie milele, ambapo basi wanapokupangia njama hivyo, Mungu anageuza yote, anatendeka kwa wema. Yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanamtumainia Kristo. Kwa hivyo unapomtumainia, atageuza yote yatendeke kwa wema. Yale ambayo walikuwa wamekusudia kwa ajili ya ubaya yatageuka yatendeke kwa ajili ya wema, yatakuelekeza katika destiny yako. Instead ya kufutwa kazi itakuwa ni promotion. Mara si moja nimekujuza, kuna ndugu mmoja, rafiki mmoja ambaye wakati fulani alitaka nifutwe kazi mahali fulani, na badala ya kufutwa kazi yeye ndiye alipewa suspension. Yani ameenda amekuseti mambo ukisikia tu, lakini yeye mwenyewe ndiye alipewa suspension. Akitoka suspension akaenda akiendanga. Nakwambia mpendwa msikilizaji, kunaye Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo wanakupangia njama, wanapanga ndoa yako iharibike, uhusiano kati yako na mke wako ama mume wake uharibike, lakini hapo ndipo basi mnashikamana zaidi, mnakuwa na ule umoja kwa ndoa yenu zaidi, mnapendana zaidi na inawaudhi zaidi, kwa sababu Mungu akiwa nasi hakuna kitakachotutikisa. Wanafika mahali wanasema mambo kinyume na taifa letu, wanasema wao taifa litakuwa sijui ni moto, watu watakuwa wanachomana, watauana. Lakini wanaposema hivyo, Mungu ambaye anapenda taifa hili anageuza, yanatendeka kwa wema. Tunakuwa na umoja katika taifa letu, tunakuwa na amani katika taifa letu. Ndio wamekusema, wanakunyima kazi, wanasema huyu afaa futwe, ni promotion unaenda kupata. Wakisema unaenda kuaga dunia, ni afya njema unapata, hata daktari huonani naye kwa sababu una afya njema, huonani naye kwa nini? Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kugeuza. Yusufu alijua anamuuza ili asionekane tena, mpaka wakadanganya baba yake, huyo ni kama aliliwa na mnyama, yani hata mwili wake kuzika hatuwezi upata. Lakini la ajabu ni kwamba alienda kule na ndoto yake ikatimia. Alienda kwenye kutimiza ndoto yake, kulikuwa kutimia akiwa. Kwa hivyo basi nawe pia wanapokusukuma, wanapokufanyia yale wanakufanyia, wanakusukuma katika destiny yako. Usiogope, usilie tu, usijikunje ukiona ushafika mwisho. Mungu ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Wanapokupangia yale wanakupangia, wanapanga njama ile ambayo wamepanga, usijali, wanakusukuma katika destiny yako bila hao kujua na hata bila wewe kujua. Usikate tamaa. Trust in the Lord na atakutenda wema. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na kujuza asubuhi ya leo, usikate tamaa. Wanayoyatenda hawajui, ni katika destiny yako wanakupeleka. Kwa jina la Yesu Kristo. Make sure umezidi kusemezana nasi asubuhi ya leo. God bless you. Amen. Victor Mandala kwenye Himizo. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.